Ni nadra kuona wanawake wakijihusisha mno kwa mambo ya uvuvi, taaluma iliyotengewa wanaume tangu jadi. La ajabu zaidi ni kwamba kina mama hawa ni wakongwe na usishangae kusikia wanatoka eneo la Mlima Kenya, mkoa wa Kati, ambako uvuvi ni jambo geni na wavuvi ni adimu. Umaskini uliojikita miongoni mwao uliwalazimu kubuni mradi wa kuwainua kiuchumi. Ndiposa baada ya kukusanya mawazo wakaanzisha dimbwi la kukuza samaki chini ya mradi wa Sagana Fish and Bee, ambapo kando na kukuza samaki vile vile wanafuga nyuki. Aina ya samaki wa tilapia na catfish ndiyo wanapatikana hapa kwa wingi.
Sasa watu wanakuja hapa, hata wengine wanatoka Nyeri, wengine wanatoka Kerugoya, Karatina, na siku hiyo ya kufuna tuko hata na soko ya kupikia watu hapa, tunawauzia zikiwa zimeiva.
Lakini ilikuwaje hadi wakaingilia uvuvi ilhali uvuvi sio kitega uchumi maarufu katika eneo hili?
Hakuna kitu za Wajaluo ama za Wakikuyu, kitu yote inakuliwa na watu wote, isipokuwa ni kujua hawakuwa wanajua.
Bidii yetu tuko naye ndio tumepata nini hata Kenya, hata donors. Ni vile tuko na bidii. Hii kikundi inajulikana Central Kenya.
Ici maĩ-inĩ we nĩ igũthũka.
Ni kazi wanayosisitiza kuwa wameshapata tajriba ya kutosha na hakuna haja ya kushuku uwezo wao wa kung'ang'ana na samaki majini.
Wamejua kufua, si uliona tukifua?
Na ujumbe kwa wanawake wenzao, fursa za kujiinua kiuchumi zipo, ila ni kwao kujikakamua zaidi na kupenya nyanja zote bila kubagua kazi kwa misingi ya kijinsia au lolote lile. Carol Ndere, KTN Leo.